Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tumekuja, Mheshimiwa Waziri ametuweza kutuweka vizuri, tumeanza na Vision 2030. Katika hii Vision 2030 focus kubwa tumeweka katika kuweza kufanya utafiti wa kina kwenye madini yote, si tu madini ya dhahabu, si tu madini ya tanzanite, si tu madini ya ujenzi, si tu madini ya viwanda, si tu madini ya kimkakati na madini muhimu, madini yote. Na hii Vision 2030 inajikita katika kitaalamu tunasema High Resolution Airborne Geophysical Survey. Tuweze kuiangalia nchi yetu yote kwa ujumla, kuna nini. Tukishajua maana tutakuwa na data. Siku hizi data ni kama currency, na sisi kwenye tunajitundani humu kwenye sekta hii tunasema kwamba data is a new mineral. Kwa hiyo tukihesabia katika madini yetu tunaweka pia kuna data kama vile tanzanite. Kwa hiyo kubwa ambayo tunafanya ni kupima nchi nzima kuweza kuiangalia, ili tukishajua tuweze kusaidia wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati, wachimbaji wakubwa, pia na wabia na wadau wa sekta madini. Hapa tunazungumzia madila, tunazungumzia hawa watu mbalimbali waongezaji thamani na wengine wengi. Itatusaidia katika kujipanga vizuri. Kwa hiyo utaangalia baada ya kujua kuna nini, ni rahisi kumleta mwekezaji mwenye uchimbaji mkubwa, kumpa eneo ambalo labda madini yako chini sana, teknolojia za wachimbaji wadogo zinaweza kumpa tabu ya kufika chini. Mchimbaji mkubwa kutokana na uwezo wa kifedha, uwezo wa kiteknolojia anaweza akafika. Mchimbaji mdogo tunaweza tukamweka eneo ambalo madini yanapatikana juu, teknolojia inayotumika ni ndogo kidogo, lakini pia na fedha, mtaji wa kifedha ukawa ni mdogo, ili tuweze kuwawezesha, kwa sababu katika Vision 2030 tunasema maisha ni madini ni maisha na utajiri. Hii maisha na utajiri pamoja, focus kubwa pia ipo kwa wachimbaji wadogo, lakini pia wachimbaji wakubwa. Haimwachi mtu, manake kulikuwa na watu wanafikiria labda hii imejikita only wachimbaji wadogo. Hapana, la hasha. Hii ni kwa wabia wote na wadau wote wa sekta ya madini. Kwa hiyo focus kubwa kwa sasa ni kufanya kuipima nchi nzima na kuendeleza miradi mizuri iliyoanzishwa kuhakikisha inafanywa kazi.
Madini mkakati ni yapi?
Ndio. Ndio.
Mnafanya nini ili madini mkakati na nchi iwe kama habu hivi ya madini mkakati ambayo sio kila sehemu yapo?
Ndio. Madini mkakati, swali zuri sana. Kwanza lazima watu waelewe madini mkakati. Unajua mpaka leo duniani kuna watu wanachanganya. Kiingereza utasikia mtu anazungumza critical minerals, kuna mwingine anasema strategic minerals, kuna mwingine anasema ni energy transitional minerals, kuna mwingine anasema battery minerals. Kwa kila mtu ana namna yake ya kuweza kuiweka kuzungumzia, lakini kimsingi wote tunazungumzia kitu kimoja. Na kuna madini yale ambayo ndio yanazungumzwa sana, madini ya nickel, madini ya lithium, madini ya cobalt, na kuna madini kwa mfano ambayo yanatumika kama nodium, na madini mengine mbali ya tin, manganese. Juzi kati hapa nilikuwa nazungumza sehemu nikawataja mfano ili kulainisha, kwa sababu tunapozungumza vitu vigumu sana vya kimadini, ili Mtanzania wa kawaida aelewe, tukatoa ule mfano wa betri. Betri ambayo inatumika kwenye tochi. Watanzania wengi hawajui kwamba haya madini hayajaanza kutumika leo, yamekuwa yakitumika kwa muda mrefu madini haya. Na nitaeleza vitu viwili kwenye hiyo swala la madini mkakati. Kwa hiyo betri ya kawaida, hii betri ambayo inatumika kama ni A2, A4, ukiifungua ile betri ndani unakuta kuna dongo jeusi. Lile dongo ni graphite na manganese, ambayo Tanzania hapa tunayo, lakini kutengeneza hiyo graphite na manganese kuleta betri, Tanzania bado hatuna viwanda hivyo, tuna import, kwa sababu tayari hapa vitu vyote tunavyo na tin na kila kitu tunacho. Tunajikita sasa zaidi katika madini mkakati kuangalia namna gani tutaweza kushirikiana na wenzetu wadau kuanzisha viwanda hapa Tanzania ama Afrika, tuweze kupata continent in continent beneficiation, namna uongezaji thamani, na tuna chuo maalum dedicated Arusha kwa ajili ya kuongeza thamani. Kwa haya madini mkakati ni madini muhimu kwa sababu ni critical, ni madini muhimu yanatusaidia. Na why muhimu, ndo hapo neno lenyewe linakotokea tulipotoa ni madini muhimu au madini mkakati. Muhimu kwa sababu madini haya yanatumika katika masuala ya kisilaha, Kwenye security. Madini haya yanatumika katika masuala ya nishati kutengenezea. Leo huwezi kutengeneza ile wind turbine, ile dude la wind turbine ile bila kuwa na madini haya, madini muhimu. Na leo huwezi ukatengeneza betri ya umeme, gari ya umeme bila kuwa na madini haya. Ni muhimu kwa sababu dunia nzima ina shift kutoka kwenye matumizi ya petroli kwenda kwenye matumizi ya umeme, gari za umeme. Yanapatikana wapi hayo madini? Ndio yanapatikana Tanzania, na sisi tupo tayari kuhudumia na tunaiandaa nchi yetu iwe ndo nchi kitovu Afrika cha madini ya mkakati. Hiyo ndo mission kubwa ambayo tuko nayo kwenye madini mkakati.
Lini hii Tanzania kuwa kitovu cha madini mkakati mnatarajia kuwa?
Ishaanza, sisi tunashukuru imeanza. Na imeanza hii, sisi tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli anaiangalia kwa namna ya kipekee kabisa sekta yetu ya madini na anatusaidia kwa kweli kwenye sekta ya madini. Moja ya msaada mkubwa kabisa aliotusaidia ni kitendo cha yeye Dr. Samia Suluhu Hassan kumwalika makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris kutembelea Tanzania. Kwa mwaliko wake alipokuja Kamala Harris, Mheshimiwa Kamala Harris akazungumzia Tanzania, dream yetu ya kuwa kitovu cha madini mkakati. Alizungumza, na ukiangalia mpaka kwenye YouTube utakuta, kwenye rejea mbalimbali utakuta. Akazungumza kwamba nia na madhumuni kwamba tunataka waisaidie kwa kushirikiana na Marekani na sisi wa Tanzania na nchi majirani ambao ni partners wetu. Kwa pamoja tushirikiane tuweze kusaidia Tanzania kile kiwanda ambacho tunatengeneza Kahama cha Kabanga hawa Nickel partners wetu, ambapo tutatengeneza kiwanda cha kuchakata haya madini yote ya kimkakati. Kwa hiyo tushaanza, kwa sababu kile kiwanda kimeshaanza taratibu, wadau mbalimbali washaanza katika utafutaji pesa. Tumepokea delegation mbalimbali za kampuni kubwa kabisa duniani kwa fedha ambayo inaitwa BHP. Ni katika kampuni kubwa duniani, kampuni tatu kubwa duniani. Wanao wanawekeza kwenye huo mradi wa Kabanga Nickel na hiyo kiwanda pale Kahama. Kwa hiyo tayari hivi sasa tunazungumza kuna kazi inaendelea Kahama, na ninayo maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Anthony Peter Mavunde ambao kuna maandalizi tumefanya, atatembelea Kabanga Kagera, lakini pia atakapata wasaa atatembelea na lile eneo la Kahama. Kwa hiyo kazi imeanza, lakini lini sasa itakamilika, hilo ndo jambo ambalo ndo maana basi Mheshimiwa Rais ametupa maelekezo mara kadhaa tuweze kulisimamia, na sisi tupo tayari, tunashirikiana na kwenye TAMISEMI wenzetu, Wizara ya TAMISEMI mbalimbali kuhakikisha hiki kiwanda kina haraka sana kinaanza. Lakini sio kiwanda pekee kwenye madini mkakati. Kutakuwa na viwanda vingi na kutakuwa na miradi mingi. Tuna miradi mbalimbali ya madini mkakati, mfano tuna mradi pale Mahenge Morogoro, tunazungumzia hii graphite. Tuna mradi Ruangwa graphite. Tuna miradi mbalimbali kwa mfano ya madini haya adimu, rare earth elements haya, tunazungumzia Songwe na sehemu nyingine mbalimbali. Kwa hiyo hii miradi kwetu sisi ni muhimu na tunahakikisha kama watendaji tunamsaidia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha inakuja haraka sana kumaliziwa. Na timeline yake, kwa mfano kile kiwanda tumezungumza ndani, tumezungumza na wabia, tumeona tumekubaliana kabla ya mwezi wa 6 2025 iwe tayari ule mradi umekamilika. Kwa hiyo ndio maana hatulali kuhakikisha hilo linatokea.
Nadhani pia ni muhimu wakati tunaongelea namna gani Tanzania tunataka kushirikiana na nchi nyingine ya Afrika na makampuni kwa upande wa kupata ile uhakika kwa wawekezaji kwenye sekta ya madini. Juzi juzi hapa mjumbe wa uchumi kutoka Uingereza Lord Wanley alikuwa yuko nchini na moja kati ya alikutana na mawaziri tofauti tofauti. Mavunde pia alikutana naye pamoja na waziri Hussein Bashe Agriculture. Alikutana pia na wawekezaji, nadhani ilikuwa kwenye residence ya British High Commissioner pale ambapo BHP walikuwepo, Showalter alikuwepo. Sasa mjumbe mkubwa kama huyu amekuja Tanzania, anakutana na wawekezaji, lazima kuna mambo ambayo tutakuwa wamejadiliana. Kama wizara, kama serikali, ni kitu gani, mikakati gani mnaweka ili kuhakikisha kwamba wawekezaji kwenye sekta ya madini hususan wanapata ile confidence kwamba nikienda Tanzania nitapata return on my investment. Nikienda Tanzania sasa hivi sheria zimetulia kwamba kuna uhakika wa hii miradi kuendelea. Kama wizara, mikakati gani hiyo ambayo inawapa confidence wawekezaji kwenye sekta?
Asante, swali zuri sana. Nashukuru ujumbe mkubwa kabisa wa Lord Wanley alipokuja amekutana na Mheshimiwa Waziri Na vikao vilikuwa vizuri kwa kweli. Kilikuwa kikao kizuri sana katika vikao vizuri ambavyo tumefanya naye. Na kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukajifunza kupitia na kushirikiana kupitia wenzetu wa Uingereza. Moja ya majambo ambayo tuliangalia, Mheshimiwa Waziri focus yake ipo katika masuala ya taasisi yetu ya GST, Geological Survey of Tanzania. Katika taasisi za kijiolojia na utafiti duniani zinazoongoza ni British Geological Survey, GBS. Hii British Geological Survey ndio inaongoza katika zangu zamani katika masuala mbalimbali ya kiutafiti na jiolojia. Tayari mtendaji mkuu amepewa maelekezo, Mheshimiwa Waziri alikuwa ameelekeza, tumewaelekeza, tumekaa na tunaandaa ziara hivi karibuni kwenda Uingereza kukutana na wenzetu wa British Geological Survey kuangalia ni maeneo gani tunaweza tukashirikiana nao ili wawekezaji wao wa Uingereza kwenye sekta ya madini wanaokuja basi wanapokuja kuwekeza katika masuala ya madini wapate kitu cha uhakika. Hiyo ni level ya kwanza. Level ya pili, tunaangalia namna gani kuestablish MOUs mbalimbali za kuwajengea capacity taasisi zetu za kwenye sekta ya madini na wadau kwenye sekta ya madini. Tatu, kuna kampuni mbalimbali za Uingereza zimeonyesha interest ya kutaka kuja Tanzania, kwa mfano kushirikiana na sisi kwenye kufanya high resolution geophysical survey. Tupo tayari kuwapokea, na tutakapofanya ziara kwenda Uingereza mwezi huu, basi tutakutana nao kuweza kuangalia namna gani tunaweza tuka accommodate wawekezaji wa Uingereza pia katika sekta ya madini. Lakini umeuliza swali zuri sana, ni kwa namna gani tutawapa assurance ili wanachokiwekeza waweze kuondoka nacho. Sisi kabisa tunaamini kwa namna bora ambavyo tumejipanga kwenye sekta ambayo tunaongozwa na Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde kwa maelekezo mahususi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunataka kama Mwingereza anawekeza 1 pound, basi 1 pound yake irudi na apate another 1 pound. Kwa maana ile return on investment iwe kubwa, lakini sisi pia tuweze kunufaika. Na namna gani tunaweza tukaashua hiyo? Kwa sekta yetu sisi tunaangalia hiyo na vitu vitatu. Tunataka tu provide mining sector ambayo itakuwa ni stable, predictable and bankable. Hiki unachozungumzia wewe ni bankable. Lakini kuna mengine pia mawili cha stability na predictability. Hata leo tunapotaka kubadilisha baadhi ya vitu tunaanza kuengage. Ndio maana nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi, tumeanzisha kitu kinaitwa Mining Breakfast Briefing. Kila kota tunakutana na wawekezaji wote kwenye sekta ya madini. Kila kota, kila baada ya miezi mitatu kuweza kuzungumza, mnaona changamoto gani katika uwekezaji wenu? Watuambie, yale ambayo tunaweza tukajibu, tunajibu pale pale kwenye kikao. Tunakunywa nao chai, maana tunaamini kabisa ili kwenye udugu uwe udugu mzuri lazima mtu uwe unakula naye. Kwenye vikao hivi tunakula nao, tunakunywa nao chai huku tunajadili mambo yao. Kwa hiyo tunatatua matatizo yao ya kiuwekezaji mbalimbali, na pale tunawaalika wadau mbalimbali kwenye sekta, kwenye serikali, kwenye public sector kuja kuaddress issue zao. Lakini ya pili, namna gani tunaweza kuhakikisha kwamba wanapata mitaji yao inarudi na faida inarudi? Sisi tumejipanga kuhakikisha hizi sheria zetu za madini zinakuwa investor friendly. Na ndio maana utaona kuna jitihada kubwa sana ambayo sasa hivi wizara na sekta na serikali kwa ujumla tumefanya kuweza kuziangalia sheria zetu ziweze kuweza kuattract mitaji mingi zaidi, lakini sio tu kuattract na waweze kurepatriate faida wanayopata. Sisi tunataka mwekezaji akiangalia Afrika kwenye sekta ya madini aone Tanzania ndo sehemu pekee ya kuwekeza kwenye madini. Kwa hiyo hapo wanafanya, tunafanya kwenye level ya kisera, tunafanya kwenye level ya mambo ya kikodi, tunaangalia, tunafanya tax regime hii, tunaiangalia kwa baadhi ya reforms tumefanya. Kuna kazi kubwa ilifanyika kwenye section 56. Mwanzo ilivyokuwa na hivi sasa ni tofauti. Bado tunaendelea kuengage kuona namna gani tunaweza tukaboresha zaidi. Tunashirikiana na wadau wetu mbalimbali mpaka wenzetu Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kuna mambo mbalimbali anajadilia. Kuyapo mambo ambayo kama nchi tunasema hili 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 hapana. Lakini namna tunavyoambia, tunaambiana ukweli katika lugha ambayo ni lugha fasaha na lugha ya kiungwana, na wenzetu wanaelewa kwa sababu wao wana operate dunia nzima. Kwa hiyo tunaangalia baadhi ya vitu ambavyo tunafanyia kazi. Tunaangalia royalty deductibility, tunaangalia section 56, tunaangalia kulikuwa na legacy issues za kitaksi. Zote hizi tunaziangalia kutafuta majawabu ya pamoja. Kwa hiyo nao pia wamefurahi kwa sababu Lord, kitendo cha yeye kuja ni alama tosha, ni ishara tosha kwamba sasa sekta ya madini Iko tayari kupokea wawekezaji na sisi tuko tayari kushirikiana na wenzetu wawekezaji mbalimbali, si tu Uingereza na nchi zote duniani.
Sawa sawa. Kuna hili swala la local content. Local content hususan inaangalia ni namna gani Tanzania kama nchi, makampuni ya Kitanzania na Mtanzania ambaye anashughulika kwenye hiyo sekta ya madini anaweza kunufaika na hayo madini. Je, lakini kumekuwa kuna migogoro, watu wanasema kwamba pengine hizi kampuni za nje ambazo zinakuja Tanzania zinaweza zikawa zina benefit zaidi kuliko Watanzania wenyewe. Je, hili swala la local content kama wizara mnalichukuliaje na mnahakikishaje kwamba Watanzania wanapata kunufaika na madini yao?
Swali zuri sana, asante sana. Swali hili zuri kwa sababu kwanza labda ni kwenye kuanzia nianzie setup yetu kwenye wizara, tume ya madini na sekta kwenye local content kabla tujazungumzia local content yenyewe. Kwenye wizara, kwenye watendaji ukiacha waziri, mheshimiwa waziri, naibu waziri, kwenye utendaji kuna katibu mkuu na naibu katibu mkuu. Sasa setup ilivyo, kuna viongozi watendaji sisi wa juu wakubwa tuko juu. Chini yetu kuna idara maalum ambayo idara ya madini inaongozwa na kamishna madini. Chini ya kamishna madini ana ma assistant commissioner watano. Ana kamishna maalum anayedili na mazingira, assistant commissioner, kamishna msaidizi. Ana kamishna msaidizi maalum anayedili na masuala ya uendelezaji migodi, mine development. Ana kamishna maalum, assistant commissioner maalum ambaye anadili na masuala ya wachimbaji wadogo au masuala ya wachimbaji wadogo, small scale development. Alafu ana kamishna maalum anayedili na masuala ya value addition, beneficiation. Alafu ana kamishna maalum anayedili na local content. Kwa kwenye level ya wizara, si tu kwenye sera yetu imezungumza, lakini tunaye assistant commissioner dedicated kwa ajili ya local content. Yeye na wasaidizi wake wakilala, wakiamka, muda wote wanafikiria local content. Na huyu ndo anaweza kumbrief commissioner, kunibrief mimi na naibu katibu mkuu Msafiri Mbibo, na tukaweza kuwafahamisha viongozi wetu, naibu waziri Dr. Steven Kiruswa na Mheshimiwa Anthony Mavunde. Kwa pamoja tunakaa kuweza kuipitia. Hiyo ni level ya wizara. Ukishuka chini kwenye taasisi yetu ya Tume ya Madini, pale kwenye local content tuna mtu maalum, meneja maalum, kazi yake yeye ni kusimamia tu local content na wasaidizi wake, ambaye yeye anaripoti kwa meneja ambaye kifupi anaitwa Martin, ambaye anadili na masuala yote ya ukaguzi migodi, lakini pia na masuala ya biashara. Tumewekwa local content kwenye biashara kwa sababu tunaamini lazima uwe una uelewa wa kibiashara ili uweze kuwasaidia Watanzania, ambaye baadaye huyu ndo anaripoti kwa katibu mtendaji wa Tume ya Madini. Kwa hiyo utaona kwenye level ya wizara tuna watu maalum, kwenye Tume ya Madini ambaye ni regulator tuna watu maalum. Na Tume ya Madini haishii hapo. Kwenye board level, bodi yao ya Tume ya Madini wana kikao maalum ambacho kinaongozwa na kamishna wa Tume ya Madini ambaye anasimamia masuala ya local content, ambaye Madam Janet nadhani mnafahamika. Kwa hiyo wanafanya vikao ku review ikija kwa mfano jambo la local content limoja tume limepita kwenye level hiyo mpaka kwa ES amelipeleka kule. Si jicho moja kwenye jambo la local content naangalia, kuna macho mengi. Kwa mpaka jambo tunapofanya approval imekuwa scrutinized hiyo decision kwenye local content. Kwa hiyo sasa sisi kwenye sera tumejipangaje? Tumejipanga kwa maana tunaangalia kazi zote ambazo Mtanzania anaweza kufanya bila kuwalazimisha wenzetu ambao watu wa nje na wawekezaji wanaofanya. Tunataka tunawasimamia wajenge technology and knowledge transfer kwa Watanzania ili baadaye Watanzania tufanye wenyewe. Na kuna ufuatiliaji kwenye level zote mbili nilizokwambia. Kwa mfano labda ni jambo tu la kitaalamu, mtaalamu amekuja amepewa kazi ya kitaalamu, lakini kazi hiyo Watanzania wanaweza kufanya. Kwa hiyo mkataba wake wakati ukapewa labda miaka 3, kunakuwa na uangalizi ili atakapomaliza, kama Mtanzania anaweza ka take over, basi kazi aachiwe Mtanzania aweze kufanya. Na hatuishii hapo tu, tunaangalia kwa sababu local content ina vitu vitatu. Ina ajira, local content ina mikataba tenda, hizi kazi kupewa Tanzania, alafu local content ina knowledge and technology transfer. Kwa mtu anapozungumza local content anaangalia vitu vitatu. Sasa sisi yote matatu tunazingatia kwenye ajira. Kwa hiyo hata kama leo mwekezaji ameanzisha mradi Tanzania, staff wake wote ni wazungu au watu kutoka mataifa mbalimbali ambao si wa Tanzania, Sisi tunaweka utaratibu wa succession plan kufuatilia iko kitu taratibu baadaye aje kufanya Mtanzania. Na Watanzania anaweza, ndio maana unaona mradi mkubwa kama Kabanga kule Tembo Nickel anaongoza Benedict Busunzu Mtanzania. Barrick leo Tembo, Twiga Minerals au Twiga tunaona wanaosimamia North Mara, Melchiori na Ngido mnamfahamu Mtanzania. Kwa hiyo Tanzania wanaweza kwenye level za ukurugenzi. Kuna Rare Earth Elements mradi wetu wa Mamba. Mamba pale kuna mtu anaitwa Ismail anaongeza diwani, anaongoza. Ni Watanzania kabisa. Kwa hiyo tunajikita kwenye level ya ajira, ifike wakati hata mwekezaji akija basi asije na mgeni. Kwa sababu Tanzania wanaweza level za kwenye uongozi, wana level za kitaalamu, wana level za kazi za chini. Hiyo ni local content sehemu ya kwanza. Local content sehemu ya pili ni mikataba. Kwenye hii mikataba tunaweka utaratibu maalum, ndio maana unaona makampuni makubwa na madogo yamefanikiwa sana kwenye mining sector. Mfano kuna kampuni kama Ako Catering. Ako Catering ni ISO certified company. Imekuwa certified kwa sababu kwenye level za kimataifa. Leo Ako anaweza akaprovide ile service dunia nzima. Nimetoa tu mfano. Tunao watu zaidi wako chini kwenye catering ambao sasa hivi wanakuja chini ya Ako. Nao tunawapromote wafike level za kama za Ako. Sisi Tanzania tunaamini tuwe na watu wengi, sio mtu mmoja. Hii haimaanishi kwamba Ako tunataka aondoke kwenye biashara, la hasha. Sasa hivi focus yetu, kwa sababu Ako ameshakuwa mkubwa, ataendelea kupata kwenye kazi kwenye migodi na kwenye sekta ya madini, lakini focus kama serikali tunataka atoke Tanzania, tumsaidie aweze kupata kazi nchi nyingine zote duniani. Ndio hapo inapokuja economic diplomacy. Tutatumia diplomasia yetu ya kiuchumi kuhakikisha makampuni yetu ambayo yasha graduate kwenye local content yaweze kupata kazi duniani. Kama leo wanapokuja wawekezaji makampuni hapo makubwa, ni kwa sababu yashafanikiwa duniani, ndio maana amekuja Tanzania. Na sisi Tanzania kampuni ishafanikiwa iende duniani, lakini kwa support ya serikali. Kwa hiyo tumefanya vizuri na kuna kampuni zinainukia kwenye masuala mbalimbali ya na haishii tu kwenye utoaji huduma, lakini na Tanzania sasa hivi wameingia mpaka kwenye kazi zenyewe, technical work ambazo Watanzania wanafanya. Kuna kampuni kama zile kina City Engineering, unadhani unafahamu. Kuna kampuni mbalimbali ambazo zina provide hizi, kuna kampuni za local content ya ushauri. Zamani kampuni za ushauri zilikuwa za wageni, hata za local content. Kuna mtu anaitwa Humphrey Simba, unamfahamu? ASNL ni local company. Kuna mkutano mkubwa kabisa tuliofanya hapa juzi wa Tanzania Mining Investment Forum. Hii local company ASNL walikuwa engage na ule mwekezaji aliyotusaidia kuwekeza kusaidia kuandaa mkutano our DMG events. Wamemteua ASNL kama ni knowledge partner. Zamani knowledge partner itakuwa ni kampuni kutoka nje. Ingekuwa labda Boston Consulting Group ndio ingekuwa knowledge partner. Lakini leo ni ASNL, ni sehemu ya local content. Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha tuna achieve hiyo, si tu kwenye kazi za mgodi, hata kazi zinazohusiana na sekta ya madini. Kuandaa ule mkutano wa madini sio kazi ya kimgodi, mtu yeyote anaweza kafanya. Lakini leo tumehakikisha kwamba kazi kama hizi, kuna watu wanaandaa makongamano kina Hugo Domingos, kina SRC, kina Liginiku Events, wale unafahamu wenyewe, kina Fen. Wote hao wa Tanzania wanaandaa makongamano na wanatusaidia. Kongamano kama ambayo Mheshimiwa Rais alikuja la ukabidhiaji vifaa pale Dodoma kwa wachimbaji wadogo, wamefanya hawa kina Hugo Domingos. Lakini mining breakfast briefing ambazo tunafanya very successful na zinasifiwa, wamefanya kina Liginiku, Fen. Mpaka makongamano ya kimadini tunaangalia element ya local content, kwamba hiki tunachofanya kuna local content, ndio swali tunajiuliza kwenye hiyo level ya pili. Level ya tatu ni knowledge and technology transfer. Leo tunaangalia, tuko kwenye critical minerals, ulimwengu wa hii swala la critical minerals. Tunazungumza wataalamu wengi wanaokuja kwenye level ya critical minerals ni wageni, kwa sababu Watanzania hatuna experience ya critical minerals, hatujawahi ku take off kwenye miradi mikubwa critical minerals. Kwa hiyo tuna sasa hivi tuko kwenye mazungumzo na tunafanya na tunawa encourage wawekezaji wenzetu, wawekezaji wetu hawa, wabia wetu wa maendeleo na partners wetu, wawachukue wataalamu wao wa Kitanzania wawapeleke kwenye migodi yao huko duniani ya critical minerals, wapate knowledge and technology transfer, ili wanaporudi waweze kuirani migodi na kuanzisha migodi mpya wa Tanzania, tukamilishe zile level tatu za local content. Kwa kuna mipango hiyo tunafanya, na juzi kwenye mining breakfast briefing Commissioner Janet alizungumzia mpango wetu. Tunaangalia katika hii knowledge and technology transfer isiishie tu watu waliokuwa tayari kwenye sekta ya madini. Tunataka tuwafate vyuo vikuu, UDOM, UD na vyuo vingine vingi. Tangu mwanafunzi yuko mwaka wa pili aweze kupata internship Nafasi ya kushiriki kwa majaribio kwenye migodi aanze kujengewa uwezo, ili by the time ana graduate iwe ni rahisi yeye kupata kazi moja kwa moja kwenye mgodi. Na tunamjengea uwezo na tutakuwa tunawaleta visiting lecturers kwenye hizi universities. Tuna sasa hivi tuko kwenye mazungumzo na Katibu Mkuu Wizara ya Elimu ili tuweze kuangalia kuweza ku accommodate na hivi vyuo hawa watu ambao kwa mfano leo mtu anasimamia mgodi mkubwa duniani wa critical minerals duniani. Tunataka huyu aweze kuja Tanzania, atenge masaa yake, aingie UD au UDOM afundishe, ili Mtanzania anayesoma pale UD anaanza kupata ile industry experience, kwa sababu anafundishwa na mtu anaye practice, anayejua, si tu knowledge based, lakini iwe pia na ya vitendo, si tu nadharia, lakini kwa vitendo. Na hii ni yote ni package nzima ya local content. Kwa hiyo tumejipanga kama wizara, tunakuja ndani ya Vision 2030 kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Anthony Mavunde, tunaangalia hii element nayo iweze kutokea, aweze, kwa sababu Mheshimiwa Waziri wetu tunashukuru ni kijana na ameweza kuhudumu kwenye nafasi mbalimbali kama kijana na ana passion ya kuwasaidia vijana, ndio maana ametuelekeza kwenye hili. Na sisi tunaangalia watu wengi ambao kwa mwaka wa pili leo vyuoni ni vijana, sio wazee, ili tuweze kuunlock hawa vijana. Kwa hiyo inakuwa ni tunafungamanisha kwenye sekta ya uchumi, kwenye sekta madini na sekta nyingine kwenye uchumi kupitia local content.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.